Bana, leo tuko na mtu mzima Davido, mwimbaji wa mziki hapa Afrika na mtu maarufu ambaye ametengeneza kolabo nyingi na watu wa Ulaya akiwemo Chris Brown na kina Nicki Minaj pamoja na watu wengine huko Ulaya. Lakini pia ni mtu ambaye amefanya vizuri sana katika mziki wa Afrika na amefanikiwa kuchukua tuzo za Afrima kama African Best Artist, ambaye msanii bora Afrika ambaye amechukua kutoka tuzo za Afrika za mziki. Lakini pia msanii huyo ni mtu ambaye amefanya vizuri na kutengeneza kolabo mbalimbali za wasanii wengi akiwemo wa Afrika na pamoja na wasanii wa Ulaya, wa kutoka Marekani kule, na amefanya show nyingi ambazo zimefurahisha watu wengi, na pamoja na show ambazo zilikuwa zina kama show, amefanya opening ceremony mbalimbali katika finali mbalimbali na concert mbalimbali za watu. Lakini pia ni mtu huyo sio mwingine tena, ni mtu mzima Davido ambaye wengi tunamfahamu kama mtu wa Nigeria ambaye hivi karibuni ametoa albamu yake ya Timeless huko nyuma kidogo, ambayo ilikuwa ina ngoma nyingi ambazo zimefanya vizuri na hit song, na ambazo ngoma ambazo zimehit kwa ujumla, nyimbo kama za kina Unavailable pamoja akiwa na pamoja na Msakizi, pamoja na nyimbo kama Feel, nyimbo kama ya Sensational akiwa na mtu mzima Chris Brown, na ngoma nyingi ambazo zinazidi kufanya vizuri. Ni mtu ambaye amekimbiza sanaa ya mziki toka 2010 na kama 2011 hivi au 14 mpaka sasa bado anazidi kuchanja mbuga katika sanaa ya muziki. Bana, mtu huyo ni kwamba taarifa ambayo tunayo kwa sasa ni kwamba yeye amemzawadia gari rafiki yake, yani kuonesha upendo wa karibu, yani upendo wa dhati kweli. Lakini amemzawadia mtu wake wa karibu na kumpa rafiki yake pia mshirika wake wa kibiashara, yani kwa maana kwamba rafiki yake anaitwa DK DMW. Yeah. Mtu huyo amepewa gari aina ya Toyota Prado, yani Toyota Prado saa vyenye thamani ya shilingi milioni 121.2 za Kitanzania, ambazo sawasawa na shilingi milioni 70 za Kinigeria. Ni gari hilo ni kwamba limeelekea kwa rafiki yake, ni zawadi tu, sio kwamba amempatia kama kumuuzia, lakini au kumpatia kama tuseme ni kama ilikuwa ni deni, hapana, ilikuwa ni zawadi tu. Lakini ni kuuliza kwa upande wako, ni mtu huyu kwa upande wako unaonaje kuhusu hii zawadi kwa alioitoa kwa upande wake, aliotoa zawadi mtu mzima Davido, unamuonaje kwa mfano, unaoni gani ambalo unaweza ukatoa kuhusu mtu mzima Davido?
Yes. Ni kwamba Davido ameamua kutoa zawadi aina ya gari kwa rafiki yake. Huenda kuna kitu walimfanyia, kitu ambacho hatawahi kusahau katika maisha yake, ndo maana ameamua kutoa zawadi ambayo itakuwa ni kumbukizi kwake Davido na kwa rafiki yake, ambapo pia watakumbukana sana sana kuhusu mazuri yote ambayo walishawahi kufanyiana. Huenda amefanya hivyo kwa sababu yake ili waweze kudumisha upendo na amani baina yao. Yes.
Ya, tunaona kama amefanya hivyo huenda kwa maana kwamba huenda yeye Harmonize, I mean mtu mzima Davido na pamoja na DK DMW wametoka mbali, huenda kuna kitu ambacho alifanya huko nyuma ambacho, au rafiki yake kuna kitu ambacho alimtendea, alikuwa kama analipa fadhila hivi ya kumpa gari ya aina Toyota Prado.
Davido. Yes.
Ya, ni gari kali ambayo ina thamani ya pesa nyingi ukizibadilisha kwa pesa za kibongo hapa Tanzania, ni kama milioni 121, ni pesa kubwa ambayo inaweza kununua gari ya maana kweli. Lakini pia ni kwamba licha hayo, ni ninavyoona ni kwamba Davido alikuwa licha ya kumpa hiyo gari je, yeye kwamba alikuwa ni hilo gari ni kwamba yani alikuwa anaonyesha kama umaarufu kwa ni kujionyesha kwamba ana hela anaweza akatoa zawadi ya gari, au ni kwamba ameonyesha fadhila. Na nisijue, swali kwako.
Sio kwamba Davido amefanya hivyo kwa kujionyesha kwamba mwenyewe ni maarufu au ana hela sana. No, ni kwamba amewiwa au amejifikiria kwamba kuna rafiki yangu mmoja na anampenda sana. Kwa hiyo akaamua tu ampelekee zawadi aina ya gari na sio kwamba amefanya hivyo kuwaonyesha watu kwamba ana hela sana au anataka kujionyesha kwa watu wengi. Yeah, vitu kama hivyo.
Yeah. Inaonekana Davido ametoa kwa moyo wa dhati kwamba mara akiwa anaongea kupitia mitandao ya kijamii, ameongea kupitia kutoka moyoni kwamba hii ni zawadi for real, yani gift for real, kwamba imetoka moyoni, hana hata kinyongo na mtu wala hajafanya kuonesha. Lakini licha hayo ni kwamba taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa mtu mzima Davido ni kwamba Davido bana ni amethibitisha kwamba kuna kipindi baba yake amemwambia kwamba yeye atabaki kuimba nyimbo za gospel, lakini bado tunamuona Davido ni mtu ambaye amefanya vizuri katika mziki wa kibongo, mziki wa Kiafrika na dunia kwa ujumla, na kufanya show nyingi na opening ceremony nyingi kwa wingi.
Yes. Yeah.
Yeah. Lakini je, ni kwamba baba yake Davido yeye alikuwa na maana gani kumwambia kwamba utaishia kuimba nyimbo za gospel?
Huenda kipindi kile baba yake alimuona bado yuko chini sana, ndo maana akaamua kumwambia hivyo, na alihisi kana kwamba yani ataendelea tu kuimba miziki ya chini chini, na akaamua kumwambia kwamba ataendelea tu kufanya miziki au kuimba miziki ya gospel. Na kwa sasa tunamuona ni mtu mkubwa hapa Afrika, Davido, na tunaona kwamba analipa fadhila sasa kwa watu wake wa karibu na marafiki zake, na mmojawapo ni huyu ambaye amemzawadia gari aina ya Toyota, sawa. Na tunaona kwamba na kweli amewiwa kutoa zawadi kama hiyo kwa rafiki yake ili kuonyesha upendo. Yeah. Na huenda baba yake atamzawadia pia na kuonyesha ya kwamba kitu alichokuwa anakifikiria au anakidhania huko mbeleni na kimemletea matunda, huenda na mwenyewe akamzawadia gari au kitu kingine chenye thamani ya kuwa baba wa Davido.
Yeah.
Yeah.
Naona bana amefanya hivyo, lakini Davido licha ya kufanya ya swala la kuzawadia mtu rafiki yake gari, amefanya mengi pamoja na kumnunulia mpenzi wake, wapenzi wake ambao amekwisha kukutana nao kimahusiano. Amewapa zawadi nyingi kama magari na nyumba na pesa na mambo mengi tu. Lakini pia ni kwamba nikwambie kwamba comments zilikuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii juu ya hii swala la Davido kumpa rafiki yake gari, kwamba ambapo mmoja akasema kwamba angempa hizo pesa ningemuona wa maana, kwamba bado, lakini bado mimi naona ni wa maana japo bado amempa gari hajampa pesa. Lakini pia mwingine kasema kwamba subiri tuone na mzee wa kupiga show mchana atampa zawadi gani rafiki yake, anamaanisha kwamba Diamond Platnumz anaweza akampa naye akampa zawadi mpenzi wake, sijui mpenzi gani.
Yeah.
Ila mwingine kasema kwamba kumbe pesa zipo sasa, cha kumpelekea mama wa mtoto wa kumbe pesa zipo sasa, cha kumpelekea mama wa mtoto wake mahakamani ni nini sasa?
Yes. Yeah, yeah.
Inaonekana kuwa na uadui kidogo. Lakini pia mwingine kasema kwamba huyo ndio mwana Davido mzungu wa Rose sana, hata kwa macho anaonekana huku kwetu, unayemsaidia baadaye ndio anakuwa adui bora kusaka bunda tu, lakini na kuishi rock. Ya, inamaanisha kwamba wengi huku kibongo kwamba unaweza kumsaidia lakini baadaye akakutema namna hiyo. Lakini bado huku Davido amethibitisha kwamba huyu ni mtu ambaye ana fadhila na upendo sana.
Yes. Yeah. Yes.
Ila huyu naye kasema kwamba kaweka fire emoji za fire kuashiria Davido moto, akampa big up sana, shout out kwa Davido. Ila mwingine naye kasema mbona kama ni moto umenizawadia gari eti tajiri, na Huyu naye kakomenti hivyo kwamba na Davido anaweza kumzawadia gari, ila usisahau kulike, kushare na comment pamoja na kusubscribe ili uweze kupata taarifa zetu kwa kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia subscribe katika channel yetu ya Elly Media. Sina sign out.